Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na leo ndio ile siku maalum kabisa iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, ambapo ni siku ya Mwananchi Day. Siku ya Mwananchi Day katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Dar es Salaam Young Africans itatambulisha wachezaji wake wapya na jezi zake mpya na vitu mbalimbali, ambapo kutakuwa na burudani mbalimbali hapo. Kikosi hicho kilikuwa kimegharimu takriban shilingi bilioni 2.5 za Kitanzania. Na hii hapa basi ndio ratiba kamili ya tukio hilo zima kuanzia asubuhi mpaka usiku, ambapo kutakuwa na mchezo ule kati ya Dar es Salaam Young Africans na Aigle Noir. Tukio la kwanza kabisa ni saa 3 kamili asubuhi ambapo mageti yatafunguliwa na vikosi vya ulinzi. Tukio la pili ni saa 3 kamili asubuhi, wananchi na wageni mbalimbali kuwasili kuingia uwanjani, wahusika ikiwa ni watu wote. Tukio la tatu itakuwa ni kuanzia saa 3:30 asubuhi hadi saa 6 kamili ambapo kutakuwa na burudani na amshamsha kutoka kwa wasanii chipukizi. Mhusika mkuu atakayekuwa anaongoza tukio hilo ni MC. Tukio la nne itakuwa ni kuanzia saa 6 kamili mchana hadi saa 8 kamili mchana ambapo kutakuwa na mechi za utangulizi ambapo Yanga Princess na Yanga Under 20 zitacheza. Mkurugenzi wa mashindano wa Dar es Salaam Young Africans ndiye atakayehusika katika tukio hilo kubwa. Tukio la tano itakuwa ni kuanzia saa 8 mchana hadi saa 10 kamili jioni ambapo kutakuwa na burudani kutoka kwa wasanii wa Bongo Flava na wakiongozwa na MC. Tukio la sita itakuwa ni kuanzia saa 10 kamili mchana hadi saa 10:30 jioni ambapo kutakuwa na special appearance ya wachezaji. Tukio la saba itakuwa ni kuanzia saa 10:30 hadi saa 11 kamili ambapo kutakuwa na burudani za utangulizi wa Harmonize, MC na Mubenga ndio atakao kuwa wakihusika. Tukio la nane itakuwa ni kuanzia saa 11 kamili jioni hadi saa 12:20 jioni. Kutakuwa na utambulisho wa wachezaji, benchi la ufundi, baadhi ya wageni, kamati tendaji na kamati ya hamasa, Mr. Senzo na wimbo wa Yanga Club Anthem. Vyote hivyo vitakuwa vikiongozwa na MC wa tukio. Tukio la tisa itakuwa ni kuanzia saa 12:20 jioni hadi saa 12:25 jioni. Kutakuwa na kumbukizi ya kifo cha hayati Mzee Mkapa, watu wote watasimama kwa ajili ya kumwombea dua. Tukio la 10 itakuwa ni kuanzia saa 12:25 hadi saa 1 kamili usiku ambapo kutakuwa na salamu fupi kutoka kwa mgeni rasmi, burudani maalum kutoka kwa Harmonize na wachezaji kufanya warm up. Wahusika hapo ni MC na wachezaji na benchi la ufundi. Tukio la 11 ni saa 1 kamili hadi saa 3 kamili usiku ambapo kutakuwa na mechi ya kimataifa ya kirafiki ya Yanga na Aigle Noir. Hapa atakao kuwa nahusika ni maafisa wa mechi. Na tukio la mwisho kabisa saa 3 kamili usiku ni mwisho wa tukio na watu kuondoka uwanjani. Basi hiyo hapo ndio ratiba kamili ya tukio zima la siku ya Mwananchi, yani Yanga Day. Basi kama bado uko mbali na uwanja, sogea karibu na uwanja uweze kuingia kuchukua nafasi yako, na wale ambao hawako karibu na Dar es Salaam, wako nje mikoani huko, basi wahakikishe basi wanakaa karibu na TV zao kuweza kushuhudia matukio yote.